Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari kuanzia wa 3, Biblia inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao la kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Watu hao walipeleka sadaka kwa Mungu aliye hai, lakini Mungu akaangalia sadaka ya Habili. Sadaka ya Habili ikampendeza Mungu. Sadaka ya Kaini Mungu hakuitakabali.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Haleluya.
Yes.
Sadaka si sadaka tu watu wa Mungu, ni sadaka ambayo ukiitoa mbele za Mungu, Mungu anaitakabali, Mungu inamfurahisha, Mungu inamfanya ainuke.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini nasema Kaini akakunjamana, Kaini akakasirika. Kwa nini mmetoa sadaka na mwenzangu ametoa sadaka, sadaka yangu imekataliwa? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sadaka inayotolewa katika moyo wa kupenda, moyo wa kuchangamka, moyo wa hiari ndiyo huleta baraka kwa mtu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina, glory.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina mama.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari kuanzia ule wa kwanza na kuendelea, nasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako. Uimiliki siku hizi zote mtakazoishi juu ya nchi. Zivunjeni kabisa mahali pote palipokuwa wakitumia miungu yao na mataifa mtakayomiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, mzibomoeni nguzo zao na mashera yao, yatekelezeni kwa moto. Sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutieni mbali na mahali hapo, na kwa mahali hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Swala la kuvunja madhabahu za ukoo wako si swala la hiari, ni swala la lazima. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Wakristo wengi tunateseka kwa sababu tunapokuwa mjini hapa Dar es Salaam tumeokoka kabisa, tumebatizwa maji mengi, tunaenda kwenye nyumba za ibada, lakini kuna nyakati tunatembelea familia zetu mahali mahali, tukifika kule tunaungana nao kwenye madhabahu za ukoo.
Ndio.
Mtu anasema nikikataa watasemaje? Nikikataa watanichukuliaje? Nitaonekana naringa, nitaonekana na kiburi kwa kuwa natoka mjini. Mtu wa Mungu, ni bora uonekane una kiburi, ni bora uonekane unaringa, lakini unaitunza agano la Bwana ndani ya maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Nimpeleka rafiki yangu mmoja alifera kakake mkoa fulani, siutaje. Nikafika pale wote tumeokoka, nikashangaa sana. Jamani, watu huokoka huku mjini tu, wakienda vijijini wanafanya yale yale mambo ya giza. Halafu ukirudi hapa mambo yanaharibika. Oh, umekataliwa. Hujakataliwa, umeingia kwenye madhabahu ya giza na umemilikishwa huko.
Ndio.
Nikashangaa. Baada ya muda nikaona kundi la watu linakuja. Nikakuna nini? Mlangoni kwenye geti kama pale, ng'ombe taa, ng'ombe dume akachinjwa sha. Watu wanachukua damu chwa chwa, watu wanagombea damu, wanakunywa damu. Nikasema nini? Mlango wa pili ng'ombe dume ka, rrrr, damu. Nikamwambia wewe si umeokoka? Unajua wazazi hawaelewi, wazazi watanitenga, hawaelewi. Wewe onyesha msimamo.
Ndio. Yes.
Ukiulizwa yule ng'ombe kachinjwa pale kwenye geti, maana yake ni nini? Haujui.
Ndio.
Hauelewi. Lakini damu unakunywa. Hujui. Mungu atasamehe huko mbele kwa mbele tu. Siri watu, baba alikuwepo, mama alikuwepo, shangazi alikuwepo, wangenionaje? Shangazi.
Muogope Jehova.
Kristo aliye hai.
Mimi hata nikienda mahali popote, hata kwa ndugu yoyote, akifanya mambo ya kishirikina, mambo ya madhabahu za giza, anajua napita kama sioni.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Tena sipiti kimya kimya, na laani kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hiki kinachofanya hapa hakitofanikiwa, hakitokuwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Navunja, aharibu ibada hii, naiteketeza kwa moto katika jina la Yesu.
Ndio.
Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu.
Ndio. Yes.
Utashangaa kile kitu hakina nguvu. Unajua walikula nyama watu wachache tu, sio wameshiba. Hawakushiba, wameelewa. Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Yes.
Najua hizi madhabahu za giza ambazo zinaharibu mfumo wa maono yako ulio nayo, wanazibatiza majina ya kistaarabu. Zinapewa majina ya kistaarabu ili kukuvutia, kuona ni kawaida tu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wanasema ni ibada tu ya wafu, wala hakuna shida, tunakumbuka tu marehemu wetu, haina shida. Si unajua baba yako alikufa mwaka juzi, tunakumbuka tu, hakuna shida tu, ni kumbukumbu tu, yani ya baba yako. Jina kama vile zuri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini wakati mwingine pia wanasema kuna ibada ya kimila. Usikose mwaka huu, kuna ibada ya kimila. Mila ni mbaya jamani?
Hapana.
Sio mbaya.
Ndio.
Ile neno kuna ibada ya kimila sio, lakini ndani yake kuna package kubwa. Usikose huku kuna tambiko. Ni matambiko tu. Kama huji tuma hela. Na wewe usio na busara unatuma 200,000, 300,000, ile hela inakuungamanisha na ile madhabahu ya matambiko. Unashangaa umeokoka, unaaminika, unalipuka mapepo. Nini? Uunganiko ulimwengu wa roho.
Ndio.
Umenaswa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina, glory.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Lakini wakati mwingine wanasema kuna ibada kwa ajili ya kinga. Tunajikinga. Unajua hapa kijijini watu wengine ni wabaya, tunajikinga. Mungu amesema jisaidie nami nitakusaidia. Wapi?
Ndio.
Mtu asiyekuwa na neno ana ni kitu cha kawaida, si kinga jamani, si kinga tu. Yaani inanikinga. We Yesu ni kinga ya kutosha.
Ndio.
Hauhitaji kinga nyingine.
Yes.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Wakati mwingine tunaambiwaga, unajua unapokuwa na machungu unaweza ukashare na mama yako mzazi labda hajaokoka au ndugu yako mwingine hajaokoka, bwana mimi biashara yangu haiendi, mambo hayako sawa. Anakuambia basi kama ni hivyo twende kwenye kuonyeshe kwa fundi. Yaani namna ya kuvuta wateja. Unapewa kitu, unakuja unakiweka kwenye duka lako, mahali pa kazi, umepewa kitu cha kuvuta wateja. Ile ni madhabahu.
Ndio.
Utafika pale, utakesha pale, utaimba pale, hata mimi nitakuja, nitakuimbia pale, lakini kuna madhabahu mahali fulani inanipinga. Huyu alikuja, tulimpa kitu chetu, haiwezekani.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Yes.
Haleluya.